Karibu tena sana wewe na ambaye unazidi kufuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya, na hivyo kama bado huja subscribe basi fanya kusubscribe alafu kisha weka notification ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Tunasema siku zote kumradhi, fanya kusubscribe alafu kisha weka notification on, uhondo ukishuka basi unakunotify kwamba kuna kitu kipya, kuna video jipya, kuna uhondo mpya, basi unakwenda kuupakua tu, au sio? Thank you so much. Nina imani kwamba umesubscribe na umefanya vile, umeweka notification. Picha hii au video hii kama unavyoiona ni ya mifugo na hawa ni ng'ombe 12 kati ya 25 walioibiwa. Unakumbuka kisa cha wiki jana ambapo basi afisa mmoja wa polisi aliuawa katika eneo la Milgis na mifugo 25 ng'ombe wakaibiwa waliokuwa wanasafirishwa kupelekwa upande wa Down Kenya. Na tayari shughuli ya kuwasaka mifugo wale imekuwa ikisakwa, ikiendelea. Mifugo wametafutwa hapa kule hapa kule, na hivyo hiyo jana alhamdulillah, ng'ombe 12 kati ya 25 walioibiwa wiki iliyopita kwenye lori tu wakisafirishwa katika eneo la Milgis, basi hawa ni 12 kati yao. Hawa ni wale ambao wamepatikana na tayari wamepatikana katika eneo la Ilaut. Hii ni baada ya maafisa wa polisi huko Ngurunit pamoja na machifu na wazee kushirikiana tu na kuwafuata mifugo wale. Na alizungumza chifu ama naibu chifu wa Samburu Kaskazini eneo la Ngurunit, Samson Lekichiling, na ambaye alisema kwamba kupitia ushirikiano waliokuwa nao walifanikiwa kurejesha mifugo hao mwendo wa saa 12 hiyo juzi sasa au jana, na anasema kwamba wahalifu watatu na ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki mbili walitorokea katika kaunti ya Samburu. Umeiona? Kulingana naye ni kwamba walikuwa wanawafuata wahalifu wale na walikuwa watatu, wawili walikuwa na bunduki lakini walifanikiwa kuhepa. Aidha, chifu huyu Samson anaongeza kwamba kuna madai ya kuwa mifugo waliosalia nao walivukishwa mto Milgis na wahalifu wengine watatu, ila bado anazidi tu kutafutwa. Inasemekana kwamba walikula ng'ombe mmoja na wakagawana, walikuwa wahalifu sita, walichinja mmoja wakamla, alafu kisha wakagawana 12 12, ikawa ndivyo hivyo. Na chifu huyu hasiti kutoa wito kwa jamii ili kuweza kuhakikisha kwamba kidogo wasiwafiche wahalifu, yani kiduchu waweze kutoa siri za waliko wahalifu hawa. Kama unajua mahali walipo, basi vyema kuweza kuwatoa moja kwa moja, na ndiyo kauli yake chief. Hebu ni kuache na sauti yake chief hapa upate kumsikia kuhusiana na swala nzima hili la mifugo hawa, na kama bado huja subscribe basi fanya vyema kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya na uweke notification. Thank you so much.
Jana tumeweza kurecover 12 cows na wale walikuwa wamepeleka ni watu watatu, wawili walikuwa na bunduki G3 moja na clash moja, na waliweza kupandisha mlima inaitwa Poi upande wa Ilaut. So, tumeweza kushirikiana na machifu ya Marsabit na tukaweza kurecover hizo animals 12, na kwa leo asubuhi zimepelekwa kwa police station Ngurunit, na nasikia zingine zimepita pande ile ya Milgis. Kulikuwa 25 nasikia, so 12 zinapatikana hapa kwa hiyo mlima inaitwa Poi, na 12 nasikia zimepita kwa across Milgis, hata side of the Milgis River, hizo hazijakuwa recovered. So nafikiri nasikia wahalifu walikuwa sita, hiyo ndio taarifa ninapata, na wameweza kugawa hizo wanyama mara mbili, 12 zimekuja pande hii, 12 zikaenda pande ile ingine, na ilikuwa 25 alafu waliua moja, walikula moja, ng'ombe moja, wakagawa hizo 24 mara mbili. Hakuna bunduki ilipatikana, walitoroka. So, walikuwa na G3 moja na clash moja. Tulikuwa na polisi wawili from Ngurunit police force, na wazee ni kama 100 na kitu wamejitokeza kwa wingi. Kulikuwa na wazee from Levendera, Ngurunit town, Kiangan village, Ilaut, Soito na Nyuko. So, tumeweza kushirikiana na watu tumerecover hizo animals. Ningetoa wito kwa wale wanajua hawa wezi, tafadhali watupashe habari ndio tuweze kupata hawa wahalifu na tupeleka mahali sheria, kwa sababu walifanya kitendo mbaya kuua watu na kuchukua wanyama ya watu. Walichukua wanyama wa watu bure tu namna hiyo na kuua watu namna hiyo ni unyama ya hali ya juu. So kama tungepata hawa, ningehimiza raia watupatie information mahali wa hao wahalifu wako, na tupate hawa na tupeleke mahali ya sheria, kwa.
Sababu walifanya kitendo mbaya. Na jambo lingine ningehimiza tu raia wananchi, hii mambo ya kuua watu barabara, kunyang'anya watu mali yao ni kitendo mbaya sana. Roho yangu inahuzunika sana kwa kitendo kama hiyo.